Wazee kutoka jamii ya Wabukusu na Tachoni walipinga tohara mwaka huu kufuatia kuzuka kwa virusi vya korona. Lakini hii leo Ngariba kutoka eneo bunge la Webuye Magharibi wameandaa tambiko la kutakasa visu tayari kwa shughuli hiyo muhimu.
Wakiongozwa na Mzee Simiyu Kuoma, ngariba hao zaidi ya 15 walifanya tambiko maalum ya kuvitakasa visu vyao tayari kuanza kuwatahiri vijana. Kufuatia mchamko wa korona, baraza la wazee wa Bukusu lilikuwa limesitisha sherehe za tohara kwa mwaka huu, lakini kulingana na ngariba hawa ni vita pekee vinaweza kuzuia vijana kutahiriwa.
Na jambo la kusikitisha ya kwamba nasikia mwingine anasema tulikuwa na ugonjwa ndio ilifanya watu wakaita ba kumenya. Hapana, ilikuwa kitu kilifanya watu waruke kutahiri, ilikuwa vita.
Ngariba hao wa eneo bunge la Webuye Magharibi walifanya tambiko la kutakasa visu vyao na kuweka sheria maarufu kama hubita. Kwenye shughuli hiyo, kuku mmoja alichinjwa na kuchomwa angali na manyoya, kadhalika mbuzi alichinjwa kutimiza kaida hiyo.
Tukaangalia matumbo, imekuonyesha kwamba sisi tutatahiri watoto bila wasiwasi. Tena tukachinja mbuzi, tumeangalia matumbo yake, tumeshika roho yake, imekuambia ya kwamba mbuzi sisi watoto watatahiri.
Tunaona kama nyoya na kunjana, dunia mbana mzuri itakuwa mbaya. Lakini kinyorosa hivi dunia iko sawa, imekubali, tunaendelea mbele.
Wazee wa jamii ya Wabukusu wako na matumaini makubwa kwamba hatua ya kuwavukisha vijana wao rika haitakosa kufanyika mwaka huu. Sherehe za tohara miongoni mwa Wabukusu ni mojawapo ya maadhimisho ya tamaduni za kale yanayovutia watalii wa kigeni na taifa zaidi ya 40,000 kila mwaka. Rose Wangui, NTV.